Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, siku ya jana basi la Kapsabet High School liliweza kuhusika katika ajali mbaya barabarani huku likisababisha kifo cha mwalimu mmoja pamoja na mmoja wa wanafunzi waliokuwa wakisafiri kwa basi hilo. Ila leo hii naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kushiriki katika ibada ambayo imeweza kufanywa huko Kapsabet, akitoa ujumbe wa pole kwa familia pamoja na wanafunzi walioweza kuhusika katika ajali hiyo. Ila mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, leo hii ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2024, naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kushiriki ibada katika shule ya Kapsabet High School ambapo ameweza kuwa na viongozi wengine wakuu wa serikali Kenya Kwanza na uongozi wa shule ya Kapsabet High School na baadhi ya wanafunzi na walimu wakiwemo wazazi kushiriki ibada ili waweze kutoa pole na pia kuwa na ushirikiano na wanafunzi walioweza kuhusika katika ajali mbaya. Mtazamaji, naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kusambaza ujumbe huu na maombi haya kwa kutumia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa X maarufu kama Twitter hapo mbeleni. Kulingana na naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ni kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto ndiye ambaye ameweza kumwomba aweze kufika kule kwa ajili ya kumwakilisha na pia kutia nguvu wanafunzi walioweza kuhusika katika ajali hiyo. Na kwa kweli idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kutokea kufurahia kitendo cha busara ambacho Mheshimiwa Naibu wa Rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kukifanya. Mtazamo wako ni upi? Nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section.